Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ni darsa ya sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Khulasatu Nuri al-Yaqin fi Sirat Sayyidil Mursalin litalamizi almadaris alibtidaiya, na hii ni juzu ya kwanza. Leo tuko katika somo la nane, adarsu thaminu, somo la nane, zawajuhu bisayidati Khadija, kumuoa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam bi Khadija, baada rujuihi bishahraini min safratihi thaniya, baada ya kurejea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi miwili tu kutokana na safari yake ya pili ya kwenda Sham. Tazawaja bisayidati Khadija, alimuoa bibi Khadija. Wa hiya allati khatabathu, naye bi Khadija ndiye aliyemchumbia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili linajuzu katika Uislamu, mwanamke kumchumbia mwanamume ikiwa kampenda kwa tabia na dini. Wa kana umruha 40 sana, na ulikuwa umri wake Bi Khadija ni miaka 40. Wa umruhu sallallahu alayhi wasallam, na ulikuwa umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam 25 sana, ni miaka 25. Kwa hiyo inafaa mwanamume kuwa mdogo, inajuzu mwanamume kuwa mdogo, mwanamke kuwa mkubwa. Lakini leo kuna lugha za kutaka kuwadhalilisha watu, kaoa mshangazi. Lugha kama hizo katika Uislamu hazipo, kwa sababu Mtume alikuwa ni mdogo, lakini akamuoa Bi Khadija ambaye ni mkubwa. Katika Uislamu ni mambo ambayo yanajuzu. Wakanat qablahu mutazawijatu bi Abi Hala, na alikuwa Bi Khadija kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameolewa na bwana mmoja anaitwa Abi Hala. Waqad mata walahu waladun minha, na kwa hakika alikufa huyo Abu Hala huyo, na akiwa ana mtoto mmoja anayetokana na Khadija, ismuhu Hala, jina lake mtoto huyu alikuwa ni Hala. Lakini wengine wanasema jina lake alikuwa anaitwa Hindu, lakini Mashia wanasema hapana, Bibi Khadija hakuwa ameolewa kabla na wala hakuwa amezaa kabla, na wala Bi Khadija hakuwa mkubwa kwa Mtume. Mashia wanasema hivyo, na hizi ndio ikhtilafu za umma huu. Waqad aqamat ma'a rasuli 25 sana, na kwa hakika Bi Khadija aliishi pamoja na Mtume miaka 25. Walam yatazawaj ghairaha, na hakumwolea mwanamke mwingine hata tufiat, mpaka akafishwa Bi Khadija. Asila, maswali. Mata tazawaja bi sayyidati Khadija, ni wakati gani Mtume alimuoa Bi Khadija? Kam kana umruha, ulikuwa ni miaka mingapi umri wake Bi Khadija? Yauma tazawaja biha, siku ambayo Mtume alimuoa. Kam kana umruhu, ulikuwa ni miaka mingapi umri wake Mtume swalla sallam? Biman kanat sayyidatu Khadijatu mutazawija qabla, Bi Khadija alikuwa ameolewa na nani kabla ya hapo? Kam sanatan aqamat ma'a rasul, ni miaka mingapi aliishi Bibi Khadija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alkhulasa, majibu yake, baada rujuihi bishahraini, baada ya kurejea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Shamu kwa miezi miwili, tazawaja bisayidat Khadija, alimuoa Bibi Khadija. Wa kana umruha, na ulikuwa umri wake Bibi Khadija 40 sana, ni miaka 40. Baada zaujiha Abi Hala, baada ya kuolewa na mume wake Abi Hala. Walabithat ma'ahu 25 sana, na akaishi pamoja naye miaka 25. Yani Bibi Khadija akaishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25. Haya, tutazame ad-darsu tasi, hili ni somo la tisa hili. Hukmuhu baina Quraishi fi wad'i al-hajari al-aswad, hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Makuraishi katika kuliweka lile jiwe jeusi. Kuna kipindi waliwahi kufanya tajdid al-Kaaba, na wengine wanasema ilikuja sailu, mafuriko yakapitia. Sasa walipoijenga, nani sasa ataweka Hajarul Aswad mahala pake? Kila kabila linataka lenyewe lihusike, wakahitilafiana juu ya hilo. Sasa alokuja kutoa hukumu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo leo tunasoma hukumuhu baina Quraishi fi wad'i al-hajar al-aswad, hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa baina ya Makuraishi katika kuliweka jiwe jeusi. Fil khamisati wa thalathina min umrihi, katika mwaka wa 35 kutokana na umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadamat Quraishu al-Ka'bata, Makuraishi walivunja al-Kaaba, wajaddadat binaaha, na wakalirenew jengo lake. Waqad ishtaraka maahum sallallahu alaihi wasallam fi binaiha, na kwa hakika Mtume alishiriki pamoja nao katika kuijenga al-Kaaba. Wa kana yahmilu alhijarata maa ashrafi Quraish, na alikuwa akibeba mawe pamoja na mabwenyenye wa Kiquraishi. Wa maahu ammuhu al-Abbas, akiwa pamoja na ami yake Abbas. Imejengwa al-Kaaba, imefikia mahala sasa kunatakiwa kuwekwe Hajarul Aswad. Wakhtalafat Quraishu fi man yadau al-hajara al-aswada makanahu, na wakakhitilafiana Makuraishi juu ya yule atakayeliweka jiwe jeusi mahala pake. Thumma ittafaqu ala an yakuna al-hakamu awwala dakhilin min almasjid, kisha wakaafikiana ya kwamba yule atakayekuwa wa mwanzo kuingia msikitini ndiye atakayetoa hukumu. Thumma ittafaqu, kisha wakaafikiana ala an yakuna alhakam, ya kwamba atakayekuwa hakimu awwala dakhili min almasjid, yule atakayekuwa mwanzo kuingia msikitini. Wakakaa wanangoja. Fakana awwala dakhili Rasulullah, akawa wa mwanzo kuingia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fafarihat Quraishun bihi, Makuraishi wakamfurahia Mtume. Waqalu, na wakasema radhina bil amin, tumeridhika na huyu muaminifu. Na Mtume alikuwa akiitwa as-sadiqul amin, wakasema tumeridhika na huyu muaminifu, ndiye atakayetuhukumu. Fawadaa alhajara fi ridai, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka lile jiwe katika shuka. Watalaba min kulli raisi, na akamtaka kila kiongozi wa kabila anyumsika bitarafi min arridai, ashike ncha ya ile shuka. Thumma amarahum birafihi, kisha akawaamrisha walinyanyue lile hajarul aswadi. Kila rais wa kabila ameshika ile ncha, walinyanyue sasa. Falamma wasalu bihi ila maudhuihi, pindi walipolifikisha mahala pake sasa linatakiwa liwekwe. Walipofika nalo katika mahala pake, akhadhahu rasulu biyadihi, ndipo Mtume alipolichukua kwa mkono wake, wa wadaahu biyadihi sharifa, na akaliweka kwa mkono wake mtukufu. Fazala alkhilafu bihukmihi, ikaondoka ikhtilafu kwa hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataajabat Quraishun min quwwati fikratihi, na wakashangaa Makureishi sana kutokana na nguvu ya fikra zake Mtume, nguvu ya fikra yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sharafu ikaenda kwa Mtume, sharafu ikaenda kwa Banu Hashim. Asila, maswali. Mata jaddadat Quraishu bina alkaaba, ni wakati gani walirenew Makureishi ujenzi wa Alkaaba? Halishtaraka maahum, je, alishiriki pamoja nao Mtume? Fi ayi shay'in ikhtalafu, walikhtilafiana katika kitu gani? Man kana awwala dakhilin, ni nani aliyekuwa mwanzo kuingia? Kaifa hakama bainahum, vipi Mtume alihukumu baina yao? Alkhulasa, majibu. Lamma balagha 35 sana, pindi Mtume alipofikia umri wa miaka 35, jaddadat Quraishun bina alkaaba, Makureishi walirenew ujenzi wa Alkaaba. Wahakamatuhu fi wad'i alhajari alaswad mawdhi'ahu, na wakamtaka hukumu na wakamtaka awahukumu Mtume katika kuliweka jiwe jeusi mahala pake.
Faqadha rashidan wa hakama muwaffaqan, akahukumu kwa kutumia akili ya hali ya juu na akahukumu hali ya kuwa ni mwenye kuwafikiwa. Akatumia akili ya hali ya juu, lakini pia akahukumu hukumu yenye kuwafikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tutakomea hapo, lakini tutaendelea na darsa ya 10 kwa sababu leo tumesoma darsa ya 8 na darsa ya 9. Darsa itakayofuatia itakuwa ni darsa ya 10. Kikubwa zaidi, ili uweze kunufaika na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitahidi sana kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainab TV Nyashishi, lakini pia usiache kushare ili na watu wengine waweze kupata faida. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.